Watu wamepaka midomo na ni harusi. Na kwa sababu wamepaka midomo hawataki kushangilia Injili. Bwana asifiwe. Amsen, nakupenda. Yohana 2 kuanzia hapo, kienda nyumbani hapo ndio tutashiriki neno la Mungu leo. Nimefurahi sana kwa harusi ya leo, imekuwa tamu. Ninaweza sema kwamba mwenye alichagua rangi ya nguo ni kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Na nimefurahi kuona babangu, overseer wangu na mke wake, sivyo? Ni mwalimu kwa taaluma, japo kwa ni kiongozi wetu kanisani. Kama ulikuwa umemiss mwalimu Kombo, usipige pole baraka. Yes. Tunamfurahia sana, bidii zake ni nzuri, kazi yake ni nzuri mno. Ninaheshimu Mungu kwa sababu ya Staus pamoja na Salome. Nimekutana nao miezi kadhaa iliyopita, tumesemezana mengi, tumesafiri pamoja nao. Harusi si kanisani tu, inagharimu mambo mengi. Siku ya leo kama wameiona ni Mungu, sababu wengi huwa hawafikii siku yao, na tunaomba hiyo kisirani siwafate, wamalize vizuri, waishi, wakuwe vizuri. Nitahubiri kwa ufupi sana, kisha nitapeana nafasi kwa chief wangu wa area hii. Akifika mtaniambia. Pamoja na kazi ni ya Staus, pia ni chief wa Sianda, atasalimu tu nikishamaliza kuhubiri, kuonyesha kwamba tuko na serikali. Sasa mshike watoto wasipite mbele yangu tafadhali. Wanaweza vuruta nini yangu nini? Msichana wetu anashiriki kwa kanisa letu la Ugunja. Nashukuru pia mchungaji wa Ugunja kulea msichana vizuri, anamhofu Mungu. Tufurahie kanisa la Ugunja. Kwa hivyo naweza hubiri. Nasikia ni kama niko peke yangu, kabla nihubiri kuna mwenzangu aseme kitu kwa Salome na Staus, naye ni mke wangu mpendwa. Acha tumie hii. We share anointing. Sivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama una uhai fanya tu hivi. Amen. Mimi nikiwa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao ametutoa. Nashukuru kwa hii siku ya Staus na Sally. Nashukuru sana kwa sababu Mungu amewatoa mbali na tunajivunia hii siku. Ndoa yenu Mungu akawabariki. Mwanze tu mara hiyo hiyo kupata watoto. Mungu awainue sana na mbarikiwe.
Na sikuja ulifanyeko vile wamefanyana hapa. Tuhubiri basi, tumepita pale. Praise Jesus. Amewabariki kama mchungaji pia, sivyo? Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa alikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia. Mama akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha. Kila mmoja atapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi Staus, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliifanya huko Kana ya Galilaya, kawadhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bwana bariki maandiko. Ambia mwenzako, fanya analokuambia. Sitahubiria Salome na Staus, hao ni wadogo sana kwangu, hao ni sosa. Nataka nihubirie wewe. Aswa wewe mwenye unanidharau. Aswa wewe mwenye umetoka mbali, mwenye unasema sisi ni Wakatoliki. Najua Wakatoliki wako hapa. Leo tutaenda Kipentekoste. Ya tutahubiri Kikatoliki na twende Kipentekoste. Aswa nyinyi wenye mmekaa nje mnasema sisi ni kwaya, mnaangalia huko, mnatakana mko mnaangalia huko msikie injili. Ona wewe haya fanola barekere nde maima. Maima kabarekere. Nataka nihubiri. Nihubiri ama niache? Sioni siku yenye nitahubiri tena. Nakumbuka tumefungiwa. Hii nyumba tumeimisa ama tujaimisa? No kinga mwana ndio cho nyolo bwana kusiani. Nyola kusiani. Ambia mwenzako fanya nalokuambia. Tena tena tena. Asante kwa sababu walialika Yesu harusini. Kila harusi tunaalika Yesu. Asingekuwa Mungu sasa tungekuwa tunaongea kitu fulani, kwa sababu ni hivi karibuni Staus alipata ajali tu. Na leo barabara walifunga kwa sababu kuna mmoja wao alipata nini? Ajali na akafa. Staus alipata ajali mbaya, angeingia kwa lori angekufa. Alishtukia tu yeye amepanda akaanguka huko. Alika Yesu. Ukiwa na Yesu hauwezi enda, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Alika Yesu, chenye anakuambia fanya. Huyu ndugu alikuwa rafiki ya Yesu. Je, wewe ni rafiki ya Yesu? Alikuwa rafiki ya Yesu. Huwezi alika mtu harusini kama si rafiki yako. Alipomwalika Yesu, Yesu alikuja kama rafiki, kirafiki rafiki. Hata mimi nikikuja kwa sherehe yako nitakuja kirafiki rafiki tu, sikuji kama apostol. Lakini saa yangu ikifika nitaonyesha kumbe mimi ni rafiki tofauti. Maana nimepewa uwezo, nikifanya mkono wangu hivi ishara, nikipumua ni ishara, nikiangalia tu ni ishara, nikisema tu ni ishara. Walialika mtu wa ajabu. Ni vema kumwalika Yesu. Ni siku nzuri, mmevalia white, sijui hiyo ni maroon ama ni red, mimi sijui. Mmevalia vizuri, sijui hiyo ni chocolate, sijui hiyo ni gold, mimi sielewi. Adelaide, sijui hiyo ni golden. Golden. Ay, yeah. Na niliomba. Nikasema sasa amenificha rangi za nguo. Nikasema sitaenda kiharusi hivi hivi. Mungu fungua. Na akafungua macho yangu. Nadhani niko tu karibu na hapa. Kati ya nguo nyingi zenye niko nazo, nikasema Mungu fungua macho yangu. Fungua macho. Na akafungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukialika Yesu kwa maisha yako, siku hii ni nzuri, lakini kuna siku ambayo divai itaisha. Baba Dishon yuko hapa, nimemwona kwa very handsome. God bless you baba, uko bidii sana. Mungu akuinue. Huyu mzee amekaa na mke wake zaidi ya miaka 40. Na juzi tukiwa kwa overseer Nimesema vizuri kwamba wakisema wameishi miaka 40 ya furaha ni uongo. Kuna siku wamekosana, kuna siku wametukanana, kuna siku hawajakubaliana, kuna siku wamekosa pesa, kuna siku hawakuwa na kazi, lakini wanasema tuko pamoja kwa sababu alialika Yesu. Ukimwalika Yesu si rafiki tu wa kawaida, akiingia huingia na tofauti. Unakaa tu hivi hivi. Tukikumbuka vizuri, Mwalimu Kombo, nilialikwa matangani siku yenye tulizika mtoto wa Nanzi mwimbaji wetu, nami nikaenda matanga, kitokea Ugunja mnahitaji huko kwa kina Karwa Sunday, nikawa Msanda, nikawa matangani, Karo akazirai, na mimi nikajua hii si kuzirai ya kawaida, atakufa maana wamemchukia. Niliposonga karibu penye walikuwa, nikapata wamemtoa nguo, wamemweka kijiko mdomoni, wamemweka mwiko mdomoni, wameweka kwa kwapa kitunguu, wameweka kwa hii ingine cypress. Mtarakwa sasa Bunyore, wakaweka mdomoni sukari. Jamani, na amezirai kidogo, niliona gari linakuja kumchukua mpeleke hospitalini, nami nimeenda matangani. Niliposonga karibu na yeye wakanisukuma, wakaniambia hatukujui. Aliyeanguka ndiye ananijua, hakuna mtu ananijua. Walipopeleka hospitalini, nami nikafuata na pikipiki. Walipopeleka hospitalini, watu wanarudi kwa matanga mamake, nami nikamwambia inuka kwa jina la Yesu. Na akainuka, kwa sababu kuna mtu, kuna mambo huwa yanaharibika, kuna wakati kinaumana, lakini ukimwalika yeye huleta tofauti. Huyu ndugu alidhania sherehe yake itakuwa kubwa, vidole havitoshani, divai ikapunguka, watu wakanywa na ikaisha, na siku 7 desturi haijaisha. Kwa hivyo hawana divai. Kama tu saa hii tuambiwe hakuna keki, na mimi najua mmekuja hapa mnataka keki. Hata utapata tu mtu mkubwa kabisa sema hata mimi bana. Tuko na tabia mbaya sana. Sasa kama hiyo ni ngumu, na bwana harusi hataki aibu kwa harusi, na fedha zimeisha, rafiki wa pekee ni Yesu, na mama ya Yesu akakuwa. Nataka kama wewe ni mama na kuheshimu, nataka tufurahia kina mama. Kama kuna mtu unaweza ita mama, au amekufa ama bado yuko hai, nakupa sekunde 30 tu mheshimu kwa kelele, kwa sababu hawa mama wako na tofauti, hawa mama wako na kazi kubwa, hawa mama wamefanya mambo ya ajabu. Tungefurahia kina mama wajisikie, akina mama wako na sehemu, akina mama ni muhimu. Mama ya Yesu alisikia watu wakisengenya. Mama ya Yesu alisikia watu wakiongea vibaya. Mama ya Yesu alisikia watu wakitukana harusi ya wenyewe, na akajua niko na a wonder working miracle God, na akajua niko na game changer. Anakaa kwangu, mimba yake sikupewa na mwanaume, mimba yake ilitoka mbinguni. Nilipomzaa maisha ilikuwa ngumu, na siku tu yenye nilimzalia nikapata manemane, uvumba na dhahabu. Huyu mtu si wa kawaida. Hey! Sijui kama Mariamu alikuwa anaenda kumwomba ruhusa amwambie zawadi zenye tuliletewa na mama juzi, twende tununue divai. Sijui kama Yesu alikuwa amewahi fanya ishara kwao, lakini mama yake akaenda akamwambia hawana.
Divai.
Hata saa hii chochote kama kuna huko jikoni, mkuje mwambie mimi. Yeah, ambie tu mimi. Hata kama una fare kurudi penye umetoka, kuja uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Mama ya Yesu akaenda akamwambia hawana divai. Mama mzuri kwa nyumba anajua kama kuna upungufu. Mama mzuri hufunika uchi wa mwingine. Mama mzuri anafunika mwenzake. Ni juzi tu ndio nimesikia kuna mtu ameenda period na kwa sherehe na wamama wanaonyeshana nenga. Lakini mama mzuri akiona mwenzake ako kwa period
Anafunika.
na Sisi wote wamama wazuri wananunulia wenzao nguo, mama wazuri wanapikia wenzao vyakula, mama wazuri wanashikana mikono wafanye kazi mwenzao asiaibike. Mama ya Yesu ni mama kama huyo. Kama kuna mtu kama kwa nyumba hii, mtu kama huyo, ampe tu Mungu utukufu, kwa sababu ni neema ambayo ilikuwa kwa Mariamu. Funika mwenzako uchi. Okay. Sitaki ushangilie sababu naweza funika uchi. Lakini kama kuna mtu alifunika uchi wako mahali, kama kuna mama alifunika uchi wako mahali, kama kuna mwalimu alifunika uchi wako mahali, kama kuna mchungaji alifunika uchi wako mahali, nataka tu mtukuze Bwana kwa sababu ni Mungu alimpea ile hekima. Mama Yesu akaambia Yesu, wameishiwa divai. Na Yesu akasema, nina nini nawe mama? Saa yangu haijafika. Na mama akajua huyu amekubali. Sio kila kukataa inaonyesha umekataliwa. Labda umeomba na maombi yako haijajibiwa, ngojea. Unakumbuka nikihubiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50 kaa hapa. 1 2 3 4 5 100 kaa hapa. Nikasema you are next. Hata kama unaona kwamba hajajibu, kuna kitu anashughulikia. Usitake kujua jawabu lenye atakupea, lakini mpe kilio cha moyo wako. Ukimpa kilio cha moyo wako chenye atafanya, afanye vile anataka. Mariamu akaenda akaambia wafanyikazi, chochote chenye atawaambia. Hata nataka niambie mtu mwenye amekaa hapa, chochote chenye atakwambia. Akikwambia uende ukae Ramula uanze biashara, akikwambia fanya harusi kati ya corona na kuna pesa, akikwambia enda uone mamako atapona, akikwambia peleka mtoto shuleni hata kama huna kazi, akikwambia enda utafute kazi hata kama hujasoma, akikwambia tafuta pocho, oh my God, fanya chenye atakwambia. Mungu anipe neema ya kuhubiri. Wamenikalisha nyumbani mpaka nimesahau kukaa kwa madhabahu. Akia watu ni wabaya. Na siku yenye watatufungulia tutafanya ibada karibu 20 kwa siku moja.
Tuko tayari.
Fanya chenye atakwambia. Na alipomaliza kuongea, kumbuka Yesu ni nabii, na akajua kwamba Mariamu amepeana siri kwamba ni chenye nitasema wafanye, kwa hivyo lazima nitafanya kitu. Amenituma niambie wenye watahudhuria kwa harusi ya Stausa na Salome, Mungu anataka kufanya kitu. Amesikia maombi yako siku nyingi, ana jambo la kufanya. Amesikia taabu yako, ako na jambo la kufanya. Ameona ugumu wa boma lenu, ako na jambo la kufanya. Amejua vile unatukanwa, ako na jambo la kufanya. Akaambia wale wa huduma, choteni maji. Nataka nimtukuze Mungu kwa mabalazi 7 yaliyokuwa hayana kitu ila maji. Hakuna kingine ila maji. Hakuna kingine ila maji. Hakuna kitu ndani ila maji. Watu wamedharau ni maji na kumbe kuna muujiza. Boma lenye halina chochote ila maji. Boma lenye halina yeyote ila maji. Boma lenye halina mtu msomi ila maji. Boma lenye halina biashara kubwa ila maji. Boma lenye halina shamba ila maji. Mtu mwenye hana chochote ila.
Hallelujah. More grace.
Ninaamini kila mtu mko na maji hapa. Kuna maji. Kuna maji ni chanzo cha uhai. Maji ni pumzi ulio nayo. Maji ni afya yenye umepewa. Maji ni neema yenye Mungu ameweka juu yako. Na akawaambia choteni. Msinipe nionje. Msinipe niaguze. Pelekeni mkuu wa meza. Mkuu wa meza alipoyaonja. Je, unajua mtu mwenye hana chochote huonjaonja kila kitu? Hata watu, mimi nimewahi kuwa na njaa, hauna chochote lakini utarudi kuonjaonja kila kitu. Hata ukipata lirondo, lirondo ni remnants za ugali kwa sufuria. Hata kama ni ya juzi na ilikuwa kwa maji.
Chakula tu.
Huyu mtu alikuwa desperate na akaona ni maji na akayaonja. Akaweka kwa mdomo kimadharau madharau.
Akaiweka kwa mdomo kitesti testi, testing waters, akapata ni divai kali. Mungu ameniambia nikuje nikwambie, penye panaonekana hakuna kitu, anaenda kuweka kitu kitamu kuliko cha kwanza. Walifikiria babako ndiye angeweza, kumbe wewe utaweza kuliko yeye. Walifikiria yeye ndiye amefanya, kumbe Mungu anataka kutumikia kufanya kuliko yeye. Najua unajua jina la babu yako tu, mimi ni mjukuu wa fulani, kwa sababu hauna title. Lakini Mungu ameniambia kwamba nije nikwambie, hata wewe utajulikana kwa jina lako. Atabadilisha maji kuwa divai iliyo tamu. Ukimwalika kwa harusi yako, maji yako yatakuwa divai tamu kuliko ya kwanza. Na akaenda kwa bwana harusi akamwambia, kwa nini ulinifanya hivi? Watu leta iliyo nzuri ndio walete machicha. Kumbe huyu mkuu wa meza amesahau heri mwisho wa jambo. Nakwambia utamaliza vizuri kuliko vile ulianza. Kuna kitu chenye Mungu anasema heri mwisho wa jambo, utamaliza vizuri vile ulianza kuliko vile ulianza. Heri mwisho wa jambo. Wacha niteseke saa hii nimalize vizuri. Wacha nihangaike saa hii nimalize vizuri. Wacha nichukue loan nisomeshe watoto nimalize vizuri. Wacha wanifukuze kwa boma nitamaliza na shamba yangu. Wacha wanichukie nitajenga siku moja. Heri mwisho wa jambo kuliko. Nataka waambie wenye wanakudharau, waambie heri mwisho wa jambo kuliko. Nataka waambie familia yako heri mwisho wa jambo kuliko. Sisikii watu wenye wako hapa ndani, heri mwisho wa jambo kuliko. Ninakuongelesha mpendwa, heri mwisho wa jambo kuliko. Hautamaliza kwa machozi, hautamaliza kwa aibu, hautamaliza kwa kuchekelewa, utamaliza kwa heshima. Ikawa divai nzuri. Inamaanisha kwamba huyu mkuu wa meza huonja onja divai zote na hajawahi pata divai tamu kama hii. Angepata ni tamu kama ingine, angelinganisha harusi hii na ingine, lakini alipata ni divai ya kipekee. Mungu anateremsha divai yake. Mungu anaweka pumzi kwa biashara yako. Mungu anaweka pumzi kwa watoto wako. Mungu anaweka nguvu kwa mji wako. Mungu anainua watoto wako. Mungu anainua mashamba yenu. Mungu anaweka divai nzuri. Nataka tumshangilie Bwana kwa hilo neno. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Ukishangilia utamaliza vizuri. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Nilianza na taabu, nitamaliza na amani. Ambia magonjwa, nilianza kwa kuumwa, nitamaliza kwa amani. Ambia wanaokudharau, nilianza kwa dharau, nitamaliza kwa heshima. Ambia wanaokufukuza, nilianza kwa kukopa, nitamaliza kwa kulipa. Heri mwisho wa jambo. Bwana wabariki. Mwalike Yesu kwa maisha yako. Hata huko kwangu kinaumana, asingekuwa Yesu hakungetengenezeka. Ni wa amani ya ajabu. Kufungua milango huko kwangu huwa kuna kauka, lakini kwa sababu nimemwalika kutengeneza njia pasipo na njia. Mwalike Yesu, usiende peke yako. Ni kweli umesoma uko high school, ni kweli uko university, lakini mwalike tu Yesu. Usivae kama wale wengine, vaa vile Mungu anataka. Usiongee kama wale ulimwengu, ongea vile Mungu anataka. Wengine wanategemea farasi.